Mafuta kwa mkopo almaarufu G2G kwa mwaka mwingine mmoja utakaokamilika Disemba mwaka 2024. Hapo awali maafikiano ya mfumo huo yalipofanywa, serikali ilipania kufunga breki kudidimia kwa thamani ya sarafu ya Kenya katika soko la fedha za kigeni wakati wachuuzi wa petroli wanapoenda kununua bidhaa hiyo muhimu. Deni la shilingi bilioni 103 litalipwa mwezi huu, mjadala mkali ukisalia kuhusu bei ya mafuta humu nchini ikiwa ni ya juu sana.
We've been working with the banks, and we do have a meeting every Wednesday where Central Bank is also represented on this G2G. This is a Treasury and Risk Management Committee where we look at how do we approach the market, how do we ensure that we're able to convert the shillings into the dollar without upsetting the market, and working with the banks. For us as the regulator, I think the primary issue is a security of supply issue. How do we ensure that the country continues to have product, continues to be wet, that the product is available? I think the second order question is how do we ensure that the price is right? And I think the G2G has been a good testament of how that program has come to assist the economy.